Fatuma Kwekwe Mongo mwenye umri wa miaka 16 katika kaunti ya Kwale ana furaha tele kwani ataendeleza masomo yake baada ya kupata mfadhili kutoka kaunti ya Mombasa. Sasa ndoto yake ya kuwa daktari huenda ikatimia.
Msichana huyo kutoka kijiji cha Majongoni alipata alama 400 katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, lakini hajafanikiwa kujiunga na shule ya upili. Alisema anaishi na nyanyake eneo la Mtomondoni, Mtwapa, kaunti ya Kilifi, baada ya kutoroka nyumbani kwao kwa sababu ya babake kutaka kumwoza.
After the exam nikakuwa nimepita. Nyanyangu alikuwa hana uwezo wa kunipeleka shule na sasa nimepata wafadhili Mombasa Cement. Ningependa kuwashukuru kwa sababu hao ndio watu ambao wamevalue education yangu.
Kwekwe amekuwa akilipiwa karo na nyanyake ambaye sasa ni mgonjwa. Nyanyake anasema kuwa alijaribu kupinga kuozwa kwa mjukuye kwa kumpeleka shuleni.
Mara ya pili yuko darasa la tano, akichukua tena ng'ombe, akikuwa anataka kumupeleka kwa mume tena. Ndo mimi na Msitake tukikataa sasa. Msitake akisema mwache huyu mjukuu wako atasoma.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Havila, Eric Kai, anasema Kwekwe ana nidhamu na hata hivyo alimruhusu kusoma bila kulipa karo. Kai alidokeza kuhusu jaribio la kumwoza Kwekwe, ndiposa ikabidi aishi na nyanyake.
Na amekuwa mtoto mzuri, lakini alipofika darasa la tatu babake alichukua mahari ili aweze kumwoza, na sisi shule pamoja na nyanyake tukakataa, tukachukua barua kutoka kwa polisi, tukawaambia wakimuoza tutawafunga.
Samir Balo ambaye ni afisa wa kampuni ya saruji ya Mombasa inayotoa ufadhili alisema kampuni hiyo itagharamia masomo na mahitaji ya Kwekwe akiwa shuleni. Wakati huo, Balo ametoa wito kwa viongozi wengine kusaidia kukomesha ndoa za mapema katika kaunti ya Kilifi.
Tukijaliwa uhai tunalipia hao wote, by kesho waondoke hapa waanze safari yao ya form 1, na tunawataka hawa wanasiasa wa Kilifi County wawache siasa nyuma, walete watoke waje mashinani kuangalia watoto wa kisichana ambao wanadhalilika kwa masomo.
Matumaini kwamba wanasiasa watasikia wito huo wa kushughulikia hali ya watoto wa kike katika kaunti hiyo ya Kilifi na Kwale, hususan kuhusiana na ndoa hizo.